Oh yes, kwa yeyote yule ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za kijamii kupitia YouTube, lakini pia kupitia Instagram ukiandika Uni Online TV utatupata kote huko, lakini pia jambo la msingi ni kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube pale at Uni Online TV kwa ajili ya kuweka wale utayari wa kupata habari zote ambazo tunakuwekea kupitia channel yetu ya YouTube. By the way, naitwa Chance TZ Day, hapa ni Uni Updates, habari ambazo zinaendelea kukimbiza na zinatokea kila kukicha. Leo hii tugusie habari ambayo inaendelea kule nchini China ambapo kuna ugonjwa ambao umetokea na unasumbua sana wananchi ambao wanaishi katika miji tofauti tofauti kule nchini China ambao unajulikana kama coronavirus. Hii ni virus ambao wanaambukizwa kwa njia tofauti tofauti, na tumeweza kujaribu kuchunguza na tumetafuta watu kadhaa kwa ajili ya kupata ripoti zao, na of course tumepata habari tofauti tofauti. Watu wanakwambia katika miji ya Guangzhou sio sana ugonjwa huo kutokea, lakini kwa wale ambao wanaishi Wuhan kule ni ugonjwa ambao umetokea kule na watu wanapata shida sana, na wanadai kwamba kwa watu wengi sana ambao walikuwa wanaishi Guangzhou hawakuwepo katika miji, walikuwa katika miji mingine kusherehekea Chinese New Year, yani mwaka mpya wa kule nchini China. Sasa unaweza ukaona ni kwa kiasi gani ugonjwa huu wa coronavirus umeweza kuumiza watu wengi sana. Ripoti zinatolewa kila siku kwamba watu wanazidi kuongezeka, yani kwamba wagonjwa wanazidi kuongezeka, lakini serikali ya China imeweza kutoa rai na kuambia wananchi wake na wote ambao wanaishi Tanzania, ambao wanaishi China lakini sio wa Tanzania, wote wameweza kupewa taarifa kama hizo kwamba ugonjwa wanaweza kuumudu na wanaweza kuweka vitu ambavyo vinaweza vikasaidia usiendelee kusambaa kwa watu wengi. Tumezungumza na ripota wetu kutokea nchini China ambaye ametujuza mengi ambayo yanaendelea kule, lakini pia ameweza kufunguka zaidi kuhusiana na Watanzania ambao wanaishi kule nchini China. Watanzania ambao wanaishi kule wamepokeaje hali hii ya ugonjwa ambao umetokea coronavirus, lakini pia wanazungumza nini kuhusiana na ugonjwa huo, na hasa zaidi amegusia kuhusiana na ombi la Watanzania kurudi nyumbani Tanzania. Kwa nini wanaomba hivyo? Tumezungumza na ripota wetu wa Uni Online TV kutokea nchini China. Naomba tumsikilize kwenye line ya simu.
Hello.
Hello.
Eh.
Yes, habari za huko mama?
Mhm.
Irene, upo mji gani huko China?
Guangzhou.
Guangzhou. Okay, unaweza ukatujuza kidogo kuhusiana na huo ugonjwa ambao umeingia huko China sasa hivi?
Mm. Ah, sawa, ugonjwa huu kama unavyojulikana hivyo mnavyojua unaitwa corona virus.
Ndio.
Sasa huu ugonjwa ulianzia mji wa Wuhan. Ni mji ambao upo yani kama kutoka hapa tulipo sisi ni kama masaa 5 kwa treni. Ndio ulikoanzia, na wanaposema umetokana na huyu mnyama anaitwa popo. Maana Wachina si unajua wanakula popo, si nyoka, nini mijusi, sijui nini wanakula.
Ndio.
Wanaposema ugonjwa umeanzia kwa huyo mnyama katika soko la nyama huko Wuhan.
Yeah. Okay, na mpaka sasa hivi labda ni watu wangapi ambao wameshasadikika wamekuwa affected na huo ugonjwa?
Ah, sasa ndo watu ni wengi, afu hawasemi taarifa za ukweli, si unajua, kwa sababu kuna siku labda watasema watu 1,000, kuna siku kama watasema watu 500 labda kwenye taarifa za habari wanaonyesha kama watu 20,000 kitu, yani taarifa zinakuja tofauti tofauti, lakini yani idadi ni kubwa.
Ndio. Idadi ni kubwa sana. Na vipi kwa Watanzania ambao wanaishi huko China labda wao wamelipokeaje hili na wanazungumzaje kwa wao labda?
Sana tu. Ambao wako Wuhan au ambao sisi.
Sio tuko miji mingine.
Yaani nyie Watanzania ambao mko miji mingine lakini ambao wako kule pia, labda kama kuna taarifa ambazo zimeshawafikia wenzenu wanasemaje?
Wale ambao wapo kule wenyewe wanacho, yani tatizo ni kwamba mpaka wale mmeona hizo video ambazo zimesambaa kwamba wanaomba kurudishwa Wuhan kwa sababu ugonjwa ulianzia kule. Kwa hiyo airport zimefungwa, treni hizi metro hazifanyi kazi, maana kuna hizi baiskeli China za kukodi hizi na zenyewe zimefungiwa, yani hamna aina yoyote ya usafiri unaofanya kazi pale. Kwa hiyo walikuwa wanaomba ni kama serikali itume ndege, maana Tanzania si unajua tuna ya Tanzania hapa eh?
Ndio.
Itume ndege achukue kule, maana inavyosemekana sijui kuna watu wa nchi gani Morocco wametumiwa ndege, wameenda kufuatwa, wamerudishwa nchini kwao. Labda na wenyewe labda kuona hivyo wakaamua na wenyewe waombe kwa serikali yetu ya Tanzania, lakini serikali yenyewe inavyosema
Kwa hiyo na sasa
China imewaambia ina uwezo wa kucontrol.
kwa ndo majibu ambayo mmepewa kutoka serikali ya China na Tanzania.
Kwani yule waziri wa mambo ya ndani si alisema kwamba China imewaambia ina uwezo wa kusolve hili tatizo, kwa hiyo wawe tu na amani. Kwa hiyo ndio maana ninahisi ubalozi wetu sisi unaamini hivyo, maana watu wawe na amani tu.
Okay, sawa. Sasa inakuwaje sasa kwa watu ambao wanahitaji labda kutoka nje kwenda kununua vyakula na nini, ina affect kwa kiasi gani?
Kwa wale ambao wako miji kama ya Wuhan huko wanasema kwamba kuna supermarket zimefungwa, ila kwa sisi ambao tupo huku Guangzhou kuna baadhi ya supermarket ziko wazi. Kwa hiyo tunatoka tu tunaenda supermarket tunanunua tunarudi ndani. Japokuwa na kutoka nini unapuliziwa madawa sijui nini, kwenye lift wameweka tissue tusishike zile button. Yani wamejitahidi katika ile kutu protect.
Kwa wewe unavyoona ugonjwa ni unaweza ukapotea kabisa, unaweza ukafanikiwa kuuzuia
Kiukweli hapo uhakika hapo ni nusu nusu, yani kwa sababu watu wanaongezeka kila siku. Alafu Wachina wenyewe hawaonyeshi ushirikiano, kwa sababu kama kuna clip nyingine imetrend, ni Mchina, ni mbaba mtu mzima anatema mate anapaka kwenye lift.
wagonjwa wanaongezeka kabisa, hadharani kabisa anapaka. Halo.
Eh?
Na labda tugusie kidogo kwenye swala la nyie ambao mko miji mingine na kuachana ile miji ambao ugonjwa umeweza kutokea kule.
Eh.
Ni Watanzania ndo wengi wamekuwa affected ama ni wamechanganyikana na Wachina pia?
Watanzania hamna. Mpaka sasa hivi sijasikia Mtanzania yoyote mwenye ugonjwa, ni Wachina.
Kwa hiyo Watanzania wamesalimika kabisa.
Tumesalimika kwa kweli.
Mungu ni mwema. Okay, sasa una labda nini cha kuambia Watanzania ambao wako huko wanawaombea nyie, lakini pia cha kuambia Watanzania wengine ambao wanatusikiliza kutokea huko China, una kitu gani cha kuwashauri kama Mtanzania ambaye uko China kwa ajili ya masomo na unafanya issue zako nyingine?
Kiukweli saizi yani kilichobaki sisi tuone ni kwamba tunamuomba tu Mungu, tunaomba tu ugonjwa uishe, tuendelee na madarasa kama kawaida, kwa sababu wengi wapo huku kwa ajili ya kusoma, wengine ndio kama hivyo biashara. Kwa hiyo sisi tunamuomba tu Mungu ya mambo yaishe, japokuwa ni au sisi wengi sana ambao tuko miji mingine ni kama hatuna wasiwasi sana, kwa sababu huku ugonjwa hujasambaa sana. Kwa hiyo tuko safe. Tunaomba tu Mungu yaishe, tuendelee na kusoma kama kawaida,
Kwa hiyo wanachuo wamelipokeaje? Labda wanachuo ambao wako wanasoma huko China, wanachuo wao wenyewe wamelipokeaje?
wazazi wawe na amani.
Halija affect kwenye masuala ya masomo na nini?
Kwa sababu saizi huu ugonjwa umetokea msimu wa likizo, kwa hiyo tupo likizo, tunatarajia kufungua chuo kwenye tarehe 24 hivi mpaka tarehe 3 mwezi huu wa 3.
Okay. Tunashukuru sana kwa muda wako. Tunaombea sana labda mambo yatakaa vyema kabisa na shughuli nyingine zitaendelea. Tunashukuru sana Irene.
Haya, sawa.
Tumemsikia ripota wetu kutokea nchini China ameweza kuzungumza mengi sana.
Nimeweza kupiga naye story kadhaa, lakini pia amefunguka kuhusu nini Watanzania wanasema. Kwa hiyo tunaweza tukaona ni kwa kiasi gani haswa Watanzania wamekuwa blessed mpaka sasa hivi hakuna taarifa iliyotoka kwamba kuna Mtanzania ambaye ameweza kuathirika na ugonjwa huo. Kwa hiyo ni jambo la kuomba heri na kuombea afya njema ndugu zetu ambao wako kule nchini China, lakini pia tuweze kuombea wananchi pia wa China nao pia, kwa sababu sio ugonjwa mzuri ukiweza kufuatilia vyema, na tumesikia athari zake, yaani kwa kuambukizwa tu sio vyema kabisa. Kama tulivyosikia kuna mzee video yake imesambaa sana mitandaoni, yani ametema mate anapaka kwenye lifti, vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa kiasi gani hasa ugonjwa huu umekuja kuaffect watu, hasa watu ambao wanaishi kule nchini China, kwenye miji tofauti tofauti ya Guangzhou, lakini pia Wuhan. Sasa tuendelee kuombea Watanzania ambao wanaishi kule, lakini pia tuombee wa China waweze kutafuta mbinu mbadala za kuweza kuzuia ugonjwa huu. By the way, naitwa Chance TZA ndio jina langu, unaweza kunifollow kwenye Instagram, lakini pia jambo la msingi ni kusubscribe kwa channel yetu ya YouTube at Uni Online TV, ndio itakuwa jambo jema zaidi. Hii hapa ni Uni Updates ya Uni Online TV.